Mama, pole sana na msiba.
Asante.
Na bila shaka huu ni msiba mkubwa zaidi kwa upande wenu,
Kabisa.
hasa kwa kuwa bibie Shadia alicheza pati mbili, yani Ogopa Kopa na Tot Plus, na zaidi alikuwa ni zaidi ya mwanao.
Ndio. Sana sana.
Unaweza kumzungumzia kidogo?
Shadia ni mtu mmoja ambaye ni hodari kwanza kwenye kazi, ana nidhamu, mwimbaji mzuri, mwimbaji ambaye watu wengi hawana, yeye anatumia stage. Shadia ni mwimbaji ambaye anatumia stage. Wasanii wengi ambao hawana uwezo huo. Kusema ukweli, hata la kusema sina sana.
Aliwahi kurekodi akiwa na Ogopa Kopa.
Ndio, karekodi nyimbo mbili akiwa na Ogopa Kopa.
Kwa hiyo kwa upande wako hili pengo unalizungumziaje?
Kwa kusema kweli hakuna pengo linalozibika kwa jino la pembe si dawa ya pengo. Asikwambie mtu. Kila mtu na ladha yake na kila mtu na nani yake. Shadia ana ladha yake ya peke yake na alikuwa mwimbaji mbunifu ambaye anaweza kuimba nyimbo yoyote ya Bongo Flava, ya nini, ya singeli. Yaani ni mwimbaji mbunifu sana.
Nje ya jukwaa Shadia alikuwa unamuonaje?
Mtu wa kawaida tu, hana matatizo, ni mtu mwenye nidhamu, ni mtu mchangamfu, hana matatizo. Mimi alikuwa anaishi na mimi kama mama yake mzazi.
Mama, pole sana.
Nimeshapoa, ndo kazi ya Mungu.
Thabit Abduli, bwana, pole sana kwa msiba.
Naam, naam, naam. Nashukuru bosi, nashukuru sana. Msiba wetu sote, kazi ya Mungu haina makosa, ametangulia, sisi tuko nyuma yake.
Kwa upande wako huu msiba wa marehemu Shadia ni mkubwa kwa kiasi gani?
Msiba ni mkubwa, kwa maana swala la msiba bwana si swala dogo kusema labda umeenda dukani kununua hichi hichi. Swala la msiba ni swala kubwa, ni swala la kila mmoja. Kwa hiyo unapopatwa ama unapokutwa na jambo kama hili, kiukweli mapokezi yake ni makubwa mno. Yeah.
Wewe ni kati ya watunzi wakubwa pale TOT. Ulishawahi kumtungia wimbo?
Nyimbo nilimfanyia na tayari imeshakamilika, lakini ndio hivyo tena, maanake tulikuwa tuko kwenye process za kufanya video na meneja yake na pamoja na kufanya album kabisa. Hii ni nje ya TOT, lakini sasa ndo ameshatangulia mbele ya haki, hatujui meneja yake ile nyimbo atafanyaje, atavua sauti aweke nyingine ama atasema itoke vile vile kwa ajili ya kumwenzi. Yote kwa yote meneja ndo anajua hilo, lakini kumtungia nimeshamtungia nyimbo.
Ukiwa kama mwanamuziki nguli uliyeshafanya kazi na wasanii wengi zaidi, unamuelezeaje Bibi Shadia?
Mimi kumuelezea niseme tu Shadia kiukweli alikuwa ni dada smart, dada mpenda watu, dada msikivu, dada mwelewa, anapokosea anakubali kurekebishwa. Kwa hiyo yote kwa yote bwana, alikuwa ni mtu wa watu. Alikuwa achagui huyu wa kuwa naye, huyu sio wa kuwa naye. Yeye kila mtu alikuwa rafiki yake, alikuwa anacheka na kila mtu.
Unafikiri pengo lake pale TOT litazibika kirahisi?
Kwenye swala la pengo, kila mmoja ana flavor zake. Kwa uimbaji kama uimbaji, Shadia alikuwa na sauti ya namna ya peke yake. Sauti ya Shadia huwezi kuifananisha na Mwamvita, japo wote ni waimbaji na tena ni waimbaji wazuri, lakini kila mmoja ana ladha zake. Kwa hiyo pengo lake kuzibika, kwa kusema kuzibika halitozibika, kwa sababu hatuwezi tukampata mtu kama Shadia. Tutampata tu mwimbaji kama mwimbaji, mwisho wa siku ataimba kama yeye anavyoimba, ila kuipata sasa na Thabit Abdul sasa hivi useme sasa hivi nani anaweza kupatikana mpiga kinanda kama Thabiti? Wapo vijana wanapiga vinanda, wako wakubwa wenzangu wanapiga vinanda, ila kuipata ladha kama ya Thabiti ni kipengele kidogo.
Asante sana.
Nakushukuru sana.
Karibuni sana, karibuni sana kliniki yetu ya meno Makutano. Tunatoa huduma za meno kama ifuatavyo: tunang'oa meno, meno bandia, kuziba meno, kusafisha meno, tunafanya operation ya kinywa. Tunapatikana Vikindu Madafu, Makutano Pub. Tunafungua kuanzia saa 11 alfajiri na tunafunga saa 4 kamili usiku. Mawasiliano zaidi ni haya hapa 0740797598. Kwa afya bora ya meno yako, basi njoo haraka sana tukuhudumie. Nyote mnakaribishwa.